Na kuabudu wewe Mungu wangu, na kutukuza wewe ambaye uko juu mbinguni. Zaidi ya wewe hakuna Mungu. Asante jioni leo, asante kunifikisha nyumbani mwako na kushukuru Bwana. Baba, tunakushukuru jioni leo kwa sababu unatupenda. Yesu Kristo mwana wa Mungu, sadaka yako uliyoitoa leo imetukusanyika mahali hapa kwa ajili ya ibada, ibada ya uponyaji. Tunaomba ukatembee katikati yetu katika muungano huu, ukanene katikati ya maisha yetu Bwana, tufunulie siri za wito wako mkuu, ukatusaidie katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu wa Bwana, nena na maisha yetu, funua siri za Mungu zilizojificha katika maisha haya, ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa namna hii kila aina ya mamlaka, roho zozote za adui ambazo zimewakilisha jioni ya leo, ninazisitisha, ninazikemea, toka kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ukaanze nasi ibada hii, pia ukamalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Haleluya. Napenda nikukaribishe ambao umesema jioni leo siwezi kukaa nyumbani, nitaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Naomba utambue kumwabudu Mungu hatukisii. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa uhalisia, sio kukisia. Kitabu cha Nahumu sura ya 3:1-3 nasema mateso hayatarudi tena. Anauliza swali, unawaza nini juu ya Bwana? Jibu lake Mungu anakujibu jioni leo. Sijajua umekuja kwenye ibada hii una mateso ya aina gani. Mpendwa katika Bwana, Mungu tunayemwabudu sio kukisia, ni Mungu wa uhalisia. Na lengo kubwa ni kujengea wewe uwezo wa kumjua huyu Mungu kwa sababu anakupenda kupita kiasi. Upendo wa Mungu juu ya maisha yako haufananishwi na kitu chochote. Na ni mpango wa Mungu kupitia ibada hii akuponye magonjwa yako yote na akuondolee matatizo yako yote. Utakaposimama kwa kuamini, Mungu atatenda. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 anasema ulituma neno lake na kuwaponya na mateso yao yote. Sio mpango wa Mungu mwanadamu ateseke. Hujatoka nyumbani kuja hapa ukategemea utaingia katika ibada utatoka vile vile. No. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia nafsi yako, kwa ajili ya kupigana na wale wanaopigana na wewe, kwa ajili ya kufuta magonjwa aina yote na maradhi yote katika mwili wako, kwa ajili ya kukuweka huru ili ukaweze kufurahia maisha ambayo Mungu amekuumbia. Mpendwa katika Bwana, katika maisha haya Mungu ameweka mema na mambo mazuri yote kwa ajili ya watu wake, isipokuwa kitu ambacho Mungu hapendi ni dhambi. Lakini mengine yote ya maisha mazuri Mungu anatamani uweze kuwa nayo, na anakuangalia, anatamani akusaidie, lakini anakuta uko mbali. Kwa sababu umeamua jioni leo kuja kwenye ibada hii, Mungu anaenda kukutana na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni leo somo ambalo tutaenda kujifunza pamoja linaitwa uponyaji kupitia damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji kupitia damu ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu. Mnaujua wote umeme. Kama tutakuwa tumezima taa pale au tumezima vifaa vya umeme pale, hata niongee vipi hii mic haitaongea.
Hata nikirukaruka, nikaizungusha, nikaipiga kichwa, nikaipiga fimbo, haitaongea. Lakini nikienda pale kwenye umeme nikabonyeza tu pap, umeme ukawaka, mic inaongea. Maisha ya mwanadamu, kama ujui matatizo yako, majibu yake unayapata wapi, utaendelea kubangaiza sana. Na ndio maana umekuja kwenye ibada ili ujue kwamba kupitia damu ya Yesu Mungu bado anaponya. Bwana Yesu alipokuwa duniani alitenda miujiza 39. Narudia. Bwana Yesu alipokuwa duniani katika miaka miwili, miujiza ambayo imeandikwa kwenye kitabu hiki ni 39. Alipoondoka duniani akasema, yale ambayo mimi nimefanya mtafanya na kuzidi. Kwa Yesu yule yule aliyetenda muujiza wakati ule bado yuko hapa, anataka kutendea muujiza wa uponyaji, anataka kutendea muujiza wa kukuweka huru, anataka akutendee muujiza wa kubadilisha maisha yako ili upate kwenda katika usalama. Bwana Yesu asifiwe. Somo nimekwambia linaitwa uponyaji kupitia damu ya Yesu. Uponyaji ni nini? Mstari ambao napenda kila mara kuusema na natamani kila mmoja wenu awe na uimba. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wana shida ya kulala usingizi. Akienda kulala usingizi nyumbani anasikia shida mpaka ajibaraguze sana ndio apate usingizi. Hiyo nayo ni ugonjwa. Lakini ukijifunza kutafakari maneno ya Mungu wakati unalala usingizi, utalala usingizi mzuri sana. Yaani unapojilaza kitandani kwako, ukiona usingizi hauji, anza kukumbuka mchungaji alihubiri lini jioni. Haipiti dakika 5 utalala kama mtoto mdogo. Na hakuna kitakachokusumbua. Ngoja nikwambie, ili neno tunalohubiri hapa ni urithi. Hakuna mchawi wala kinyamkela wala nguvu yoyote ya giza ambayo inaweza kusumbua kama unatembea na neno la Mungu. Kwa mstari ambao napenda kusema kila siku ni kitabu cha Yohana wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Wengi ambao mmekuwa katika ibada kwenye huduma hii mmeanza kuujua sasa. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa unapofanikiwa kiroho, unakuja kwenye ibada, unamuomba Mungu, nataka na afya yako pia inakuwa nzima. Sio mpango wa Mungu mwanadamu yote awe mgonjwa. Narudia tena, sio mpango wa Mungu mwanadamu yoyote awe mgonjwa. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5 unaeleza kwa nini hairuhusiwi au sio mpango wa Mungu mwanadamu kuwa mgonjwa. Anasema alichubuliwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeye aliyatoa madhaifu yetu, iwe ni usaha, iwe ni ugonjwa usiopona, iwe ni maradhi, iwe ni changamoto za akili, Yesu Kristo alizitoa. Alipokuwa pale msalabani akanyosha mikono miwili akasema imekwisha. Ni marufuku mtoto wa Mungu anaitwa Mkristo kuwa mgonjwa. Shetani ana mamlaka tena ya kukunyanyasa na magonjwa ya aina yoyote, yawe magonjwa ya mwilini, yawe magonjwa ya kimawazo, yawe magonjwa yanaonekana, yawe magonjwa yasiyoonekana. Yesu Kristo alilipa deni lote. Ngoja nikwambie kitu. Yesu Kristo aliamua mwenyewe kuuawa. Sio kwamba alimuua kwa bahati mbaya, naomba utambue hilo.
Yaani mtu mwingine anaweza kujikufa kwa sababu ya kusaidia watu, lakini Yesu alisema naenda kufa mimi. Walipokuwa nampeleka pale msalabani, wale wanaosoma Biblia walichukua mjeledi, fimbo, wakamchapa, ugonjwa wako wa moyo unaondoka katika jina la Yesu. Akachukua fimbo nyingine, fimbo 39 Yesu alichapa mgongoni, ikapigwa ya pili, ugonjwa wako kifua kikuu unaondoka. Ikapigwa fimbo ya tatu, ugonjwa wako kukosa akili nzuri unaondoka. Ikapigwa fimbo ya nne, mifupa yako ikapata nguvu ya kusimama. Ikapigwa fimbo ya tano, mpaka Yesu analia, ni kwa sababu wewe upone. Kama Yesu alipigwa alafu una magonjwa bado, maana yake kwamba hujui umefanywa nini. Ni sawa sawa, nimekukaribisha hotelini, tumeenda wote pamoja, alafu nimechukua hela nimelipia bili, alafu yule mwenye hoteli anakuja kuambia lipia bili, lipia bili. Ndio shetani anachokifanya. Yaani bili yako ya kuhusu magonjwa Yesu alisha. Kwa hakuna ugonjwa, hata uwe ukimwi, uwe ukimya, uwe ukilo, wowote unaruhusiwa kugusa miguu yako wala kichwa chako wala mwili wako. Ni mpango wa Mungu usiugue. Ni mpango wa Mungu usiwe na maradhi. Ngoja nikwambie, sio tu walimpiga Yesu mijeledi, bali wakamtia kwenye msalaba. Biblia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Yesu Kristo alichukua laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwae mtini. Kwa cha kwanza akapigwa mijeledi, magonjwa akaondoka. Akapigwa mijeledi, gonjwa ukaondoka. Cha pili akawekwa kwenye msalaba, mikono imetanua miwili. Msalaba manake ni laana, msalaba manake ni aibu. Yesu alichukua laana zako zote. Ukimpokea Yesu, hata kama nyumbani kwenu walikuwa wanakufa mapema, walikuwa wamelaaniwa, walikuwa wamerogwa, haiwezi kukugusa wewe wala kizazi chako, kwa sababu inakuwa imekwisha. Damu yake iliyomwagika msalabani ilikuosha dhambi zako. Kwa kila mara, hata uwe na dhambi ya kuua watu, hata uwe na dhambi mbaya inaonuka, naomba nikwambie, Yesu Kristo anasamehe dhambi. Bado Yesu anaponya, bado Yesu anainua ugonjwa, bado Yesu anaweka watu huru. Uwezo wa Yesu haujabadilika. Pendwa katika Bwana, jioni ya leo, kama umekuja na ugonjwa wa aina yoyote, unabaki hapa katika jina la Yesu. Kama umekuja na maradhi ya aina yoyote, yanabaki hapa katika jina la Yesu. Kama kuna msongo wowote wa mawazo unaokusumbua leo, ni mwisho wake katika jina la Yesu. Chukua mzigo mgongoni, mpatie Yesu, mwambie imetosha, nahitaji kuinuka tena, nahitaji kwenda mbele tena, nahitaji kuwa na amani. Naomba ukumbuke mstari huu mwingine, kitabu cha Kutoka. Naomba tusome pamoja Kutoka sura 23 mstari wa 25. Nitasoma katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mtafanya nini? Leo umekuja kanisani, sio kwamba ulikuwa una kazi ya kufanya, ndio umekuja kumtumikia Bwana, umekuja kumwabudu Mungu. Sikiliza sasa faida zake. Anasema naye atakibarikia chakula chako, atakupa chakula, atabariki. Anasema naye na maji yako, nami, sikiliza kwa makini, nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Mungu anaondoa magonjwa. Ukitoka kwenye ibada hii, kama kulikuwa na ugonjwa wowote ambao umeambukiza ndugu zako, wewe kwako hautakugusa katika jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa wowote ndani yako leo, unaenda kuangamia katika jina la Yesu.
Ule moto wa Yesu Kristo ambao ni umeme umewashwa mahali hapa kwa ajili ya kukuweka huru kabisa, na hakuna maradhi, hakuna ugonjwa utakaoweza tena kuendelea kutesa roho yako. Sikiliza, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Ndio maana tunaamini kwamba Mungu atakupa maisha marefu. Kufa mapema ni marufuku, bado una kazi ya kufanya kwa ajili ya Mungu. Kuteseka na magonjwa ni marufuku. Yesu Kristo alibeba magonjwa yote. Swali linakuja, niwaulize swali, mnisaidie jioni leo. Maisha ya kiumbe chochote yamebebwa na nini? Ambacho ukitoa kwenye hata mwanadamu, awe mnyama, awe kuku, awe mbwa, awe mwanadamu, kiumbe chochote, kitu gani ukikiondoa kwake kinakuwa ndio kimeisha? Damu. Ndio maana madhabahu yoyote kitaka kichawi, damu ndio ina nguvu kupita zote. Hakuna kitu kina nguvu kama damu katika madhabahu yoyote duniani. Ndio maana wale wanaenda kwa washirikina, waganga kienyeji, wanakwambia leta kuku, wanachinja damu. Leta mbuzi, wanataka damu. Mizimu inataka damu. Lakini na habari njema kwako kwamba Yesu Kristo alipopigwa pale msalabani alimwaga damu. Hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta laana, wa kuponya magonjwa na kuondoa mikosi na nuksi za aina zote. Leo jioni tutaenda kushiriki meza ya Bwana. Ninaomba utambue meza hii au chakula hiki, cha kwanza ni mwili wa Yesu kwa ajili ya kuponya magonjwa yote. Cha pili ni damu ya Yesu kwa ajili ya kuondoa laana na mikosi kwenye maisha yako. Kwa unapochukua mwili, unapochukua damu, ni kwa ajili ya kukuweka huru. Baada ya kunywa damu na kula mwili wa Yesu, naomba nikwambie mwili wako utakuwa mwingine. Kuna kitu kitaingia ndani mwako na utakuwa mtu wa tofauti. Kuna nguvu itaenda kufuta magonjwa na utajisikia umepata afya ghafla, maana Mungu yuko kazini kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Bwana, swali linakuja, unapataje uponyaji? Sawa, umesikia neno la Mungu, lakini unaweza kupata vipi uponyaji? Na naomba utambue, naomba nielewe, uponyaji na usema, uponyaji na usema, uponyaji na usema ni uponyaji wa maeneo mangapi? Uchumi. Yesu Kristo aweza kuponya uchumi wako. Uponyaji wa pili ni wa mwili na akili. Waweza kuwa mzima, una afya nzuri, lakini akili ya bongozozo, mjinga wa mwisho. Kwa Yesu ataponya na akili yako ili uweze kufanya kitu cha maana kwenye maisha. Na uponyaji wa mwisho ni uponyaji wa nini? Roho. Kwa Yesu anaenda kuponya maeneo matatu kupitia meza ya Bwana jioni leo. Swali, hakuna mtu ambaye hataki uponyaji. Je, nawezaje kupata uponyaji? Jambo la kwanza nimeshalisema, ya kupasa uamue kumtumikia Mungu. Kanisani iwe ni sehemu ambao unaenda bila kulazimishwa na mtu. Amua ndani ya moyo wako kwamba Mungu akiniponya leo ugonjwa huu sitamwacha mpaka Yesu anarudi. Amua kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Nimekusomea kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 na 26. Kwa fanya maamuzi kumtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Chagueni leo nani mtakayemtumikia. Amua kusema Yesu, Nitakutumikia wewe, sitamtumikia shetani katika kizazi changu na maisha yangu yote. Sitaitumikia dhambi. Fanya maamuzi magumu. Jambo la pili, amua kujifunza kwa umakini Biblia. Unajifunzaje Biblia? Kuhudhuria mafundisho kanisani. Kwa maana Mungu ulituma neno lake na kuponya magonjwa yako yote. Kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 20, tusome pamoja. Mithali sura ya 4 mstari ule wa 20, maandiko yanasema, sikiza kwa makini. Mithali 4:20, maandiko yanasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Leo jioni, jitahidi, hata kama akili yako hainasi, leo nasa maneno haya, yatakusaidia. Anasema, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni mwako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Neno la Mungu ni afya kwa ajili ya mwili wako. Unaposikiliza jioni ya leo, kuna nguvu ya uponyaji inaingia ndani ya mwili wako. Kuna namna ambapo Mungu anaibadilisha mwili wako na nafsi yako kwa ajili ya kukuweka huru katika jina la Yesu. Mahali hapa unajiungamanisha na nguvu ya Mungu kwa ajili ya kukuweka huru kabisa kutoka kwenye shida na tabu zote. Ni mpango wa Mungu usiteseke. Ni mpango wa Mungu akuweke huru kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Nimekwambia nguvu au uhai wa mnyama uko katika damu. Damu yako jioni leo itakapoungamanika na damu ya Yesu, utakapokunywa damu ya Yesu, kuna nguvu itaingia kwenye damu yako, alafu utakuwa na damu ambayo si ya kawaida. Utakapokula mwili wa Yesu, kuna nguvu itaingia kwenye mifupa yako, alafu afya njema itakutokea katika mwili wako. Mpendwa katika Bwana, kinachoponya sio maneno. Kinachoponya ni nguvu ya Mungu iliyopo katika ibada. Kinachokufanya ukaweze kupokea na kuwa huru ni nguvu ya Mungu ambayo iko mahali hapa. Na jioni leo napenda nikwambie, ninaona kuna nguvu ya Mungu kwa ajili ya kukuweka huru kabisa katika jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema, wakamshinda, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda. Leo jioni unaenda kumshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ameshinda na yuko tayari jioni leo kukuhudumia ili na wewe upate kushinda. Kwa nitaomba tuweze kusimama. Naomba unapoenda kuimba wimbo huu, imba kutoka ndani. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatusafisha. Damu ya Yesu inatuponya. Hebu imba, ondoa mawazo mengine yoyote. Amua kuimba kwa kumaanisha, na itoke ndani kabisa ya moyo wako kwamba leo ninapokea uponyaji wangu. Rabo zama kariabo shemeka. Anena mema. Oh, anena mema. Bwana Yesu akuponye jioni leo. Rako baka zika ya mwisho. Reko baka yebo Useme kwa kumaanisha. Mwangalie jirani yako, naomba aseme. Mtu yote asikae kimya. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo umenileta nyumbani mwako ili kupona. Ninakushukuru kwa sababu ulipigwa msalabani, ukalia, ukasema imekwisha, mimi niweze kupona. Ewe ugonjwa ndani yangu, unangoja nini? Toka kwa jina la Yesu. Achia akili zangu, achia tumbo langu, achia miguu yangu katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 I worship you, Lord. Sema Bwana Yesu Kristo, natambua kwamba ulikuja duniani ukateswa, ukauawa, ukawekwa msalabani, ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka. Bwana Yesu, ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe uko mbinguni na umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Jioni leo ninasogea mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimetenda kwa kujua au kutokujua. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Natubu dhambi za familia yangu, dhambi za ukoo wangu, naomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimekuudhi wewe Bwana, nimefanya mambo ya aibu, moyo wangu hujatulia. Lakini jioni ya leo, ee Bwana, sawa na neno lako, naomba unisamehe. Futa dhambi zangu, safisha moyo wangu, niumbe kwa upya Bwana, katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni leo ninamkataa shetani. Hakikisha unasema maneno hayo tafadhali. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yake yote. Mimi Sako, taja jina lako. Mimi Sako ninakataa kuwa na magonjwa, ninakataa kuwa na maradhi, sitaki. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kuna nguvu ya uponyaji ya Mungu inapita sasa hivi. Kuna neema ya uponyaji, ipokee, ipokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Sema, Baba 107 mstari wa 20 kwamba Bwana unalituma neno lako na kuniponya mimi Sako, taja jina lako, na kuniponya mimi Sako na magonjwa yangu yote na maradhi yangu yote na shida zangu zote. Baba, umesema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 kwamba wewe ulichukua dhambi zetu pale msalabani, kwamba Bwana kwa sababu ya msalaba sisi tumekufa kwa dhambi, kwamba Bwana umetuinua kuwa wenye haki, ili kwamba sisi kwa kupigwa kwa Yesu tuweze kupona. Bwana Yesu, huu ugonjwa ndani yangu huwezi kushindwa kuponya. Mimi Sako ninaamini kwamba Yesu unaweza kuniponya. Nimekuja kwako, naomba uniponye. Naomba uniponye Bwana. Sitaki kuondoka hapa na ugonjwa niliokuja nao. Ninakataa ugonjwa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu niponye. Mwambie Bwana Yesu niponye. Mwambie Bwana Yesu niponye. Sema Bwana Yesu Kristo, nashukuru kwa maana umeniponya, kwa sababu wewe peke yako ndiye uliyechukua dhambi zangu kwa pale msalabani, msalaba wa Kalvari, ukabeba laana na kuondoa dhambi zote, magonjwa yote, maradhi yote. Kariabo, ewe maradhi, toka, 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 shindwa milele katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu shuka juu yangu sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
inanena mema. Inaponya magonjwa, inatoa maradhi yote. Inanena, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Sema baba yangu, baba yangu. Sema, naomba tafadhali useme, usikae kimya. Umekuja kwenye ibada uweze kutamka, ndio nguvu inatoka hapo. Sema baba yangu, baba yangu, mimi Sako. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 14, neno lako linasema, uniponye Bwana, nami Sako nitaponyeka. Niokoe Bwana, nami Bwana nitaokoka. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba, nyosha mikono yako juu, uniponye Bwana. Mimi Sako naomba, ponya roho yangu, Ponya mwili wangu, ponya maradhi yote katika jina la Yesu. Sema, rejesha Bwana furaha ya maisha yangu, ukapate kufanya repair na ukarabati mkubwa wa eneo lolote la mwili wangu ambao limeharibiwa na dhambi, limeharibiwa na adui, katika jina la Yesu. Maana Bwana, najua wewe peke yako ndiye unaweza kuniponya mimi. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nguvu za giza. Baba, katika jina la Yesu, mapepo ya aina yoyote ambayo yamejidhihirisha na sisi jioni ya leo, jitambulishe, toka kwa jina la Yesu. Majini ya aina yoyote, mapepo ya aina yoyote katika kusanyiko hili, moto wa Mungu juu yako, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 6 umesema waweza kusababisha afya yangu ikarejeshwa tena. E Bwana, waweza kuniponya magonjwa aina yote ili niweze kuwa mzima tena, nikafurahie tena uumbaji wako. Baba, kwa jina la Yesu, mimi Sako ninasimama katika neno lako. Naomba Mungu, inua mikono yako juu, uniponye mwili wangu, uiponye roho yangu, uiponye nafsi yangu, nirejeshee afya tena Bwana, katika jina la Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwanako. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Haleluya. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Sema, Baba yangu, wewe Mungu ni baba yangu. Mimi Sako sijajiumba mwenyewe, wewe ndio umeniumba, ukamtoa Yesu akafa msalabani ili mimi nipone. Wewe magonjwa, wewe maradhi, unangoja nini ndani yangu? Toka kwenye mwili wangu, toka kwenye roho yangu, toka kwenye nafsi yangu, toka kwenye kichwa changu, katika jina la Yesu. Toka sasa, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Makorobosika raboshi. Ekerebasino roboshi. Mako bagede robo sikiran robo. Out! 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 Katika jina la Yesu. Out! Out! Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sema baba yangu, sema baba yangu, umesema utaacha neno lako lianguke. Wewe watuma neno lako kwa ajili ya kuniponya na magonjwa yote. Jioni ya leo nimesikia habari zako kwamba uliponya. Mimi Sako najua jioni ya leo waweza kuniponya. Sitaki shida hii tena, nimechoka na maumivu haya. E Bwana nihurumie, naomba unihurumie na kusihi unirehemu Bwana. Ondoa ugonjwa huu ndani yangu Baba, niponye katika jina la Yesu. Hallelujah. Rabozeke mashindo robosa. Robosa. Mekarabosha makara robosa. Mikorobosha robosa. Mekarabasino robosha. Mekarel robosaba. Makorobosha makarabosa. Sema Bwana Yesu, naomba nikukumbushe katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza unasema, ukawaita wanafunzi wako 12, ukawapa nguvu kinyume cha mapepo yote kuwatoa na kuponya magonjwa aina yote na maradhi aina yote. Yesu Kristo, hujabadilika. Wewe ni yeye yule jana na hata milele, jana, leo na hata milele. Mimi Sako ninakiri kwamba Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo ni wewe yule jana, leo na hata milele. Chochote ndani yangu ambacho kinapingana na ukiri huo, moto wa Mungu juu yako, kufa sasa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, mimi Sako nachukua mamlaka. Naomba uongee tafadhali, kama unataka uponyaji wako jioni leo usikae kimya. Hakuna anaongoza show hapa, wote tuko kanisani kwa ajili ya Bwana. Ongea kwa sauti kama unamaanisha. Hakuna atakayekubeba, beba mwenyewe mwili wako kwa ajili ya kumwomba Bwana alete uponyaji. Sema, mimi Sako, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaharibu na kung'oa kila aina ya magonjwa katika mwili wangu. Ng'oka sasa, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Magonjwa, achia maisha yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Ah, inanena mema. Inanena mema. Ah, inanena. Oh, hiyo damu. Ah, uponyaji jioni leo. Moto uponyaji. Nguvu ya uponyaji sasa. Damu hiyo. Sema Baba, katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 umesema nisiogope, nisiogope. Mimi siogopi. We ugonjwa, mimi sikuogopi. We maradhi, mimi sikuogopi. Ondoka, sikutaki, kwa jina la Yesu. Sema Baba, umesema uko pamoja nami, nisikate tamaa, kwa maana wewe ni Mungu wangu. Utanitia nguvu, utanisaidia, utanishika kwa mkono wako wa kuume wa haki. Na kushukuru Mungu wangu. Hata jioni leo mimi sina mahusiano na maradhi, sina mahusiano na magonjwa, majina yoyote yaliyopewa, sina undugu na ugonjwa wote. Nishike mkono Bwana, nahitaji kuponwa jioni leo. Sitaki kutoka hapa bila kupona. Mimi Sako, Mungu wangu, naomba uniponye. Kutana na shida yangu, nisaidie. Nyosha mikono yako juu, sema mimi Sako na kuitia wewe Bwana Yesu, naomba uniponye, naomba uniponye, niponye maradhi haya, nimechoka kuteseka, naomba ukutane nami, niweke huru Bwana. Sema Bwana Yesu, naomba uniponye, wewe ndiye nguvu yangu, rejesha afya yangu, rejesha afya yangu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ndiye msaada wangu. Ondoa aibu hii Bwana, aibu ya magonjwa. Nimechekwa Bwana, nimedharauliwa Bwana, naomba unihurumie. Ondoa ugonjwa huu jioni ya leo, ondoa maradhi haya Bwana, ondoa Bwana. Kuna mtu ugonjwa umeondoka, kuna nguvu imeachiliwa kwako. Mshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, mimi Sako ninakiri kwa midomo yangu ambayo umeiumba wewe kwamba wewe ni Mungu. Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu. Jioni ya leo, aina yoyote ya mshale wa kichawi, wa kishirikina, wa mtu mwenye wivu ambao umeingia mwilini mwangu na kuniathiri afya yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mshale, ng'oka, achia mwili wangu, ng'oka, achia roho yangu, ng'oka, achia damu yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Majina kusifu watakatifu
Uumbaji na ukusifu watakatifu tunakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Mfalme. Hebu inua mikono yako juu. Ah, Bwana Yesu, oh mwana wa Mungu, haleluya. Baba yangu uumbaji na ukusifu watakatifu wako yabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa. Baba yangu oh Yesu wangu
Uumbaji na ukusifu watakatifu tunakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
asante Bwana. Umeinuliwa. Naomba utulie. Baba, jioni leo natamka ili kusanyiko la watakatifu ambao umewasamehe dhambi kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye amekuja na maradhi, magonjwa, mashambulizi ya wachawi, mapepo na majini, ninatengua sasa katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Mungu kutoka madhabahuni hapa. Moto juu yako, pokea uzima. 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 Na kuabudu, maana ndiwe Bwana. Na kuabudu, maana ndiwe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Hebu imba pamoja nami wimbo. Na kuabudu, Yesu wangu mwana wa Mungu na kuabudu mimi, Baba yangu nikwi Bwana unashuka kule mbinguni, wewe ndiwe Bwana, na duniani wewe ndiwe Bwana, hata kuzimu Yesu ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana unaona kuabudu na kuabudu, maana ndiwe Bwana. Kuabudu, maana ndiwe Bwana. Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni leo ni jioni ya uponyaji. Usikubali kuondoka na magonjwa yako. Usikubali kuondoka na maumivu. Amua kupokea nguvu mpya baada ya ibada hii. Uamuzi ni wako. Ni marufuku kuwa mgonjwa, ni marufuku kuwa na maradhi. Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya uponyaji. Jioni leo tutaenda kushiriki meza ya Bwana. Meza hii kwa wale ambao ni wageni, upande wa kushoto ambao amekaa mchungaji hapa ni divai ambayo imebadilishwa kuwa damu ya Yesu. Kwa unapokunywa usinywe kama divai, kunywa kama damu ya Yesu. Sema ninakunywa hii damu kupona magonjwa yote. Amua, dhamiria, nuia ndani yako kwamba nakunywa damu hii, hakuna ugonjwa utabaki. Upande wa kushoto kuna mwili wa Yesu. Ni mkate lakini tumebadilisha kuwa mwili wa Yesu. Unapokula sema sio chakula cha kawaida, hii ni dawa. Sitaki tena kuendelea kunywa madawa. Napokunywa hii dawa mwili wangu unapokea uzima, sitaugua tena. Fanya kwa imani na Mungu atakusaidia. Naomba nisome maandiko kisha niombe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, ndio mkate hapo, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunafanya hivi kwa sababu ya ukumbusho wa Yesu. Kwa nguvu ya mkate huu ambao umebadilishwa kuwa mwili wa Yesu, kuna nguvu itaingia ndani mwako ya kudumu. Anasema, na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Jioni leo tunakumbusha magonjwa kwamba mimi ni mzima. Tunamkumbusha shetani kwamba ni marufuku kugusa maisha yetu. Inawezekana umetoka kwenye dini, wanakuambia meza ya Bwana lazima ufanye kitu na hiki. Maadamu umetubu dhambi zako, maadamu umekuja kanisani leo kupitia meza hii, kila jambo lilokuwa gumu kwako linaondoka katika jina la Yesu. Ila nakuomba usije ukashiriki meza alafu ukaenda kufanya mambo ya ajabu jioni tena. Ukirudi kwenye dhambi yatakayokupata sio ya kwangu. Kama umeamua kushiriki meza hii kwa ajili ya uponyaji, usirudi kwenye dhambi tena. Amua kuacha dhambi, vinginevyo utakufa, wala sikufichi. Kwa jitahidi unaposhiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu, dhamiria moyoni mwako kupokea uponyaji. Mbili, kuachana na dhambi. Kataa dhambi, kimbie kama ukoma, na Mungu atakusaidia. Tuombe. Mekorabo zikarabosha emia ronderebase. Baba, kwa jina la Yesu, jioni leo mbele yetu kuna meza, umetuandalia chakula kitamu kizuri cha uponyaji. Watoto wako kule jangwani walikula mana wakaishi. Jioni leo watu wako wanapoenda kula damu ya Yesu na kula mkate huu, naomba uzima ukatokea, miujiza ikatokea, ukawatenge na yule mwovu. Baba, nabadilisha sasa divai kuwa damu ya Yesu.
Na mkate huu kuwa mwili halisi wa Yesu. Anapoenda kunywa yoyote na kula, moto wa uponyaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba upite mbele tafadhali na uweze kuchukua mkate, ya damu na mwili wa Yesu.
Ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya thamani, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, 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 oh, inatutakasa. Damu ya Yesu, oh, inatutakasa.
Naomba usianze kwanza, subiri wenzako. Naomba ushike tu mkate na damu, damu pamoja na mwili wa Yesu vishike tu kwanza, atakuelekeza. Naomba pia mshiriki tafadhali. Naomba mshiriki tafadhali. Makarabasiaka. Ameshachukua. Mungu awabariki. Mkononi mwako umeshika kikombe hiki. Kikombe hiki sio cha kawaida. Utakapokiona sio cha kawaida, ndio utapokea nguvu ya kupata uponyaji. Ukikizoea utapona. Lakini pia mkononi mwako umeshika mwili wa Yesu. Usizani ni kawaida. Yule mwanamke akasema nikigusa tu vazi nimepona. Leo amua, utakapokula mwili huu na kunywa damu hii umepona milele. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyosema yanaenda kutukia. Mungu sio muongo. Hakuna ugonjwa wala maradhi itakayobaki ndani mwako. Ghafla utajiona umekuwa mzima. Na kuomba usirudi kwenye dhambi. Mungu akikuponya jioni leo, usitende dhambi tena. Ukamwishie yeye, ukamtumikie yeye. Sema, Baba yangu, mkononi mwangu nimeshika damu, nimeshika mwili wa Yesu Kristo. Ninatazama msalabani, analia,